Mamangu ana mapepo, hajawahi kuwa na mapepo. Mamangu ana mtumishi wake tena mkubwa anayemwombea, hajawahi kuwa na mapepo. Labda sasa yeye ana mapepo, kwa sababu sasa yeye kwa nini ambaye mwenye ambaye yuko sawa, kwa nini sasa yeye anatapatapa sasa?
Moja ya story ambazo ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa ni kuhusu Beatrice Mwaipaja pamoja na dada yake Martha Mwaipaja, ambapo Beatrice Mwaipaja amekuja on public na kutueleza yale ambayo yanaendelea kwenye familia yao, ambayo inasemekana Martha Mwaipaja pamoja na ukubwa wake ambao tunaufahamu, pamoja na heshima yake ambayo anayo kwenye jamii, pamoja na mafanikio ambayo anayo, Beatrice Mwaipaja ambaye ni mdogo wake anatuambia ya kwamba dada yake amekuwa ni mtu ambaye hamsaidii mama yake kwa lolote wala chochote, hampi chochote, hamjali mama yake, licha ya kwamba yeye amekuwa ni mwanamuziki mkubwa, ana support watu wengine, amefanikiwa kupata pesa ambazo zingeweza kumsaidia mama yake, lakini Martha Mwaipaja hilo halifanyi. So kwenye sakata hili kubwa Martha Mwaipaja hajasema chochote, na baada ya Beatrice na video zake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii sana, Bongo FM tukaona tuna haja ya kumpata Joan ambaye ndo binti ambaye ameweza kuzungumza kwa upande wa Martha Mwaipaja. So kwenye moja na mbili kwenye GetStory na Irene Faustin tunaye Joan hapa, anaweza kutupigia story kwa uchache na kutuambia hapa katikati kuna nini. Ni kweli mama yako hampi hela yoyote bibi yako, kwa maana ya kwamba Martha Mwaipaja hamtunzi mama yake pamoja na hela zake alizokuwa nazo?
Mamangu ana mapepo, hajawahi kuwa na mapepo. Mamangu ana mtumishi wake tena mkubwa anayemwombea, hajawahi kuwa na mapepo. Labda sasa yeye ana mapepo, kwa sababu sasa yeye kwa nini ambaye mwenye ambaye yuko sawa, kwa nini sasa yeye anatapatapa sasa? Yes, yuko sawa, anatapatapa nini?
Na bibi yako umesema umerekodi naye last time video, kwa hiyo wewe na bibi yako mnazungumza vizuri tu?
Ndiyo, ndio maana nikasema labda bibi. Mimi sitaki kumuongelea kwanza bibi hapa kabisa, kwa sababu yule ni mtu mzima, mambo ya mitandaoni hajui kabisa. Naona bibi yangu hajui hata kutumia mambo ya Instagram. Kwa hiyo yani siwezi kumhusisha huko.
Lakini kuna namna
Kwa hiyo hapa sasa ongelewe Martha na Beatrice, lakini kuhusu bibi haiko pembeni kabisa, kwa sababu hata haelewi mambo ya mitandao.
na mama yako ina maana pia hataki kuliongelea hili swala kabisa kwa upande wake.
Sasa ataongea nini dada, na tayari ameongea vile. Kwa hiyo unamuacha sasa, unamuacha. Wewe si umeona ameongelea hapo mambo ya mali, na mali nishakwambia shida, anateseka na mtoto ambaye yupo hapa. Anateseka na anamchukia mtoto. Sasa ukishamchukia mtoto wa mwenzio, yule mama hawezi kukupenda. Mama alivyoona hivyo shida, aliamua kumweka mbali.
Sumu
Naona katika kumweka mbali sasa, dukuduku ameona aliongee pale. Ameshaongea, ameshamaliza. Hata ajipange kumpata hata huyo Martha Mwaipaja.
Sasa kwa mujibu pia wa story ambavyo wanaelezea ni kwamba ni kama Beatrice na Martha waliwahi kuwa na ukaribu hapo zamani, maana umesema waliwahi kuishi pamoja lakini baadaye
Ajipange. Hawajawahi kuishi pamoja. Beatrice hajawahi kuishi pamoja na mama hata siku moja, kwa sababu mama amewahi kuolewa na yeye alikuwa ni mume wa mke wa mtu. Beatrice alikuwa na ndoa yake, ni ile tu ilivunjika, lakini alikuwa na ndoa.
Na Beatrice ni kweli alilala na shemeji yake.
No comment, siwezi kuelezea hivyo vitu. Hilo naona muulize Beatrice mwenyewe umwambie.
Na Beatrice ni kweli alimwekea sumu mdogo wako.
No, siwezi kuongelea hivyo vitu hapa, siwezi. Nishaongelea sababu kubwa ya chuki kati yao ni hivyo, kumchukia mtoto wa dada yake. Lazima angetakiwa atafute pesa, yeye amekaa tu, mwisho wake hivyo anaanza kuropoka. So lazima yeye ndio mziki haumlipi, lakini ilikutakiwa sio lazima imbe mziki, kuna biashara za kufanya, afanye biashara. Martha Mwaipaja anapambana sana, anapambana kwa ajili ya mtoto wake, familia yake. Kwa hiyo mimi namshauri Beatrice popote alipo atafute hela apambane, na yeye ana watoto wawili wa kiume. Beatrice atafute hela apambane. Beatrice mimi ananifanyaga chambo wake, lakini kwa sababu hivi vita ameileta live, basi mimi nipo tayari kukabiliana naye yule dada, nipo tayari kwa sababu ya Beatrice amesema mimi ni sababu ya sijui anakaa mbali na mama.
Kwa nini anakufanya chambo?
Sasa hivi ndo nitamuonyesha sasa live. Naongea hadi kwenye media hivi, najua mnanirekodi. Hawezi kumsogea tena mama yangu kwa kitu alichomfanyia mitandaoni. Huo ukweli Mungu ananiona, hawezi, hataweza kamwe.